Kwa sababu nikwambie, viongozi wetu ni wasikivu sana. Viongozi wetu wako tayari kuyasikiliza maoni ya mwanayanga yoyote. Mwanayanga anayelipia ada, mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wetu wanamsikiliza maoni yake na kisha wanayafanyia kazi. Tumeomba, viongozi wetu wameamua kwamba hawa walipa ada, wanachama, basi hii mechi ikawe special kwa ajili yao, wakaingie bure. Unaweza ukaona namna gani tumekuwa tunashirikiana. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, wazee wa Dar es Salaam Young Africans, baraza la wazee, si umeelewa? Wanachama, mashabiki, tumekuwa tunashirikiana katika njia moja kwa ajili ya kuijenga Dar es Salaam Young Africans. Kwa tunashukuru, ni mechi ambayo itakuwa haina kiingilio. Mwana Yanga popote ulipo, vaa jezi yako. Kuna watu wameisikia hii bure, walikuwa wanatamani kuona hata viongozi wao wajaribu hata siku moja ifanye hata mechi yao kuwa bure, lakini hawatakuja kuiona maisha yao yote, sio? Umeelewa? Kwa niwaambie wana Yanga popote walipo, vaa jezi yako ya Yanga. Tunataka kuona kijani na njano Benjamin Mkapa. Tunataka kuiona rangi ya njano na kijani inatawala Benjamin Mkapa. Majukwaa yote yale pale wanakokaga kaga Simba, nendeni mkakae mjazane kule. Ni mechi yenu. Bosi kaamua afanye mambo yake. Na niwaambie wale ambao walikuwa hawajui, huu ni utamaduni wa Dar es Salaam Young Africans ambao tumewekewa na viongozi wetu. Kwenye utawala wa Manji tulilipiwa viingilio, tukaingia Yanga anacheza na Mazembe. Na hii hapa tukaja kuingia tena mechi ya Yanga anacheza na Bamako kama sikusahau. Na hii tena sisi hao na Silver Strike tunakwenda kukutana nao siku ya Jumamosi, hakuna kiingilio. Unakosa nini mwana Yanga? Unataka nini? Twende tukaujaze Benjamin Mkapa, twende tukaingie makundi, twende tukawashughulikie, twende tukaingie makundi kwa kumdhalilisha mtu. Mtoto mdogo huyo hapa hawezi kutufanya chochote sisi. Wewe mtoto mdogo, mtoto mdogo huyu, mtoto mdogo yake naye pia hujawahi kusikia hiyo.
Silver Striker mtoto mdogo. Lakini Malawi kule mlishindwa. Nishasikia, lakini nyinyi kule mlishindwa. Shida ilikuwa nini?
Kule Malawi, kama ulifuatilia vizuri ule mchezo, Dar es Salaam Young Africans tumepata nafasi nyingi mno, lakini hatukuweza kuzitumia. Wao walipata nafasi moja tu, ikawa bahati yao wakaitumia. Sasa sisi nafasi zote tutakazozipata Benjamin Mkapa imo. Kila nafasi tutakayoipata Benjamin Mkapa imo.
Nini kinakuaminisha sasa?
Mimi nakwambiaje, kinachoniaminisha mimi ni kutokana na namna ambavyo maandalizi yamefanyika. Kwanza vijana wetu wako vizuri, mazoezi yanaendelea tena yale ya nguvu kweli kweli, na maandalizi ni makubwa mno kuhakikisha Silver Striker anakufa, si umeelewa? Tena kifo kibaya mno, kifo cha kudhalilishwa, kifo cha udhalili kinakwenda kutokea pale Benjamin Mkapa. Hatuwezi kuondolewa sisi na Wanyasa, sio kweli.
Kauli aliyoiongea Ahmed Ally katika alipokuwa anahojiwa na EFM leo alisema kwamba timu zote ambazo zimeingia bure uwanjani basi ni timu ndogo.
Anasema timu ambazo zimeruhusu watu kuingia bure. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Azam. Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zinakuja, zinakuwa na zinafuata nyendo za kaka zake. Kuiga alichokifanya Dar es Salaam Young Africans ni sehemu kubwa sana ya mafanikio. Hakuna asiyefahamu kwamba Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC sisi ndo matajiri katika ligi ya Tanzania.
Nini Azam?
Sisi na Azam ndo matajiri. Takupa vitu. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imepata wadhamini wengi sana kuanzia alivyoanza kuingia Engineer Hersi. Tunakusanya fedha nyingi kutoka kwa watu ambao wanakuja kuwekeza kwa sababu ya mvuto wa timu yetu, kwa sababu ya viongozi bora, tunapata wadhamini wengi wengi. Sio, umeelewa? Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo thamani yake imefikia mpaka bilioni 100. Ndio timu pekee ambayo ina wanachama wengi East Africa Mashariki na Kati ambao wako active na wanalipa ada. Tumeona kwenye mkutano wamefika 91,000, si ndio? Imagine, piga hesabu watu 91,000 ni bei gani? Tunaingiza kiasi gani? Ni pesa nyingi mno. Kwa hiyo tukianza sisi Dar es Salaam Young Africans, anayefuata ni Azam FC ambaye huyu ni tajiri wa jiji la Dar es Salaam wanamuita. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kuona kwamba mashabiki wao, mashabiki wa mpira Wanatakiwa waende wakaangalie burudani ile pale bure bila hata kutoa chochote. Siku zote nikwambie, hakunaga tajiri muhindi akainvest, hakunaga tajiri muhindi akainvest kwenye mpira.
Hakunaga tajiri mwingi. Kwa nini?
Tajiri muhindi hela zake zinatoka mbali. Yaani kama mpo kwenye vikao hivi, yaani mpaka ipigwe simu aje Kanjubai atoke huko aje na gari alete hela. Lakini tajiri Gharibu GSM pesa zake zinatoka kwenye mfuko wa shati. Kisema chochote tu hiyo hapo. Kanywe juice.
Kizinga anasema kwamba kwa mmefanya makosa kumwacha Khalid Aucho ambaye ndio alikuwa muhimili wa timu yenu na kumchukua Balla Conte, mpaka leo hamna alichokifanya zaidi ya the way alivyokuwa ametambulishwa na alichokifanya hamna.
Aliyesema tumefanya makosa nani?
Wadau.
Achana nao wadau, msikilize Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu sisi viongozi wetu wanafanya kazi. Unajua, mkimfuatilia vizuri Engineer Hersi alishawahi kufafanua namna gani mchezaji, kuna mchezaji anaweza kaishi na wewe kwa muda mrefu, umeelewa? Unaweza ukaangalia mwenendo wake au mwendelezo wake. Hatukatai Khalid Aucho ni mchezaji mzuri, umeelewa? Ni mchezaji ambaye ni mzuri, anacheza vizuri, kiungo mkabaji mzuri. Lakini kama imefikia hatua ya kuachana na mchezaji kwa makubaliano, unaachana naye. Haimaanishi kwamba umeachana naye huyu anayekuja labda ni mbaya. Wewe nikwambie, ukimwangalia Musa Balla Conte bado yuko kwenye mapambano ya kuipambania namba. Unapofanya usajili wa wachezaji, anaweza kama ametoka huko alikokuwa akawa ni mzuri zaidi, lakini akafika hapa akashindwa kukuofa kitu, lakini akawa bado anajitafuta, baadaye akaja akafanyaje, akakaa vizuri. Kwa mfano ukimwangalia Pacome wakati anaingia hapa, mechi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu bado hajakaa kwenye fomu. Kwa wale watu ambao walikuwa wana mioyo mepesi, ilikuwa ni ngumu wao kuamini katika Pacome Zouzoua. Lakini baadaye Pacome amekuja, ametulia, ameingia kwenye mfumo vizuri. Huyo hapo leo hii amekuwa ni mfalme. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na subira. Ndio maana mwalimu aliyekuwepo alikuwa anajaribu kuwapa nafasi kila mchezaji. Umeelewa? Kwa hiyo jukumu la viongozi ilikuwa ni replace ya nani? Ya Aucho, na ikapatikana. Replace unapoifanya kwanza unaangalia mchezaji huyu yukoje, namba zake zikoje. Kwa unapokuwa umemleta, kama atashindwa kuingia kwenye mfumo sawa, lakini unamchukua mchezaji ukiwa unaona huyu ni zaidi ya Aucho au ni kama Aucho, unamweka kwenye timu. Kwa hiyo kumleta mchezaji ni moja, kuperform kuingia kwenye kikosi ni jambo lingine. Si umeelewa? Kwa hiyo kama anakuwa hajaingia kwenye mfumo vizuri ni jambo la kimpira, sisi tuko naye, ni wa kwetu na tunasubira naye. Ndio maana tuna namba 6 takriban watatu wanne. Kama hajaingia kwenye mfumo vizuri, basi kuna Duke Abuya pale, kuna Azizi Adabu ile, sio umeelewa? Na yeye Musa Balla Conte, wote ni wachezaji wetu na wote watafanya vizuri.
Wengine Kizinga na nyie mchukue manager.
Meneja sisi tunaye. Meneja wetu ni Walter Harrison. Ngoja nikwambie hapo kwenye meneja. Meneja shughuli zake zinafahamika. Umeelewa? Yaani mimi bado haijaniingia akilini. Nachojua mimi kwamba wale mabwana bado ni yatima. Bado hivi mtu aliachwa tunamhitaji Kiswahili. Aliachwa na Mungu. Ni mtalaka. Kwa hiyo wale mabwana bado ni watalaka. Sio, umeelewa? Bado hawajapata mtu wa kuwaweka kwenye mazingira mazuri. Kwa sababu Fadlu Davids aliwaacha kwa talaka tatu. Baada ya kuwaacha kwa talaka tatu ni wajane. Kwa mpaka sasa hivi ni wajane. Amjane aliyefiwa ni wataraka wa mabwana. Wameachwa talaka tatu na Fadlu Davids. Kwa kuwa wameachwa mpaka sasa hivi hawajapata kocha. Wana kocha wale?
Wanapita mitatu pila misigara manager.
Pia ni huyo ni meneja. Basi aendelee kukaa kwenye umeneja wake.
Ila tayari wana asilimia kama 95 za kufuzu kwa makundi.
Katika watu ambao hawana imani, mimi ni wa kwanza. Nisiwe mnafiki. Nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kama Simba hii inaingia makundi.
Kizinga magoli matatu ugenini.
Simba hii nitakuwa wa mwisho kuamini kama anaingia makundi.
Kwa nini uamini hilo?
Kwa sababu mpira si una historia na njia zake. Simba anacheza na Jwaneng Galaxy. Ameshinda chuma ngapi ugenini? Goli 2. Anakuja hapa dakika 15 za kwanza ana goli 1, si ndio? Zimekuwa goli ngapi? Alikuja akapigwa ngapi? Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba hii inaingia makundi.
Maneno unayatupa Kizinga.
Nakwambiaje, sio tu kuyatupa, na yapiga penetration pasi. Napiga pasi ya mwisho mtu aweke kamba. Mimi nakwambia Nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kama Simba hii inaingia makundi.
Ila uliona ilivyowaka wakina Kibu Dennis kama amezaliwa upya.
Kibu Dennis unayemuona wewe huyu, hebu mchukue mpeleke akacheze na Yanga pale. Sio umeelewa? Wale mabwana tayari wameshawasoma hawa watu ni watu wa namna gani. Kwa wanakuja kama watu ambao hawana madhara. Lakini ndani ya dakika 90, amini ninachokuambia, ambulance, yale magari ya huduma yale yanatakiwa yaende pale Benjamin Mkapa kwenye mechi yao ya Jumapili. Siende ndio, kwa sababu si unaona mimi kama naongea ongea tu. Lakini mimi naamini nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini Simba hii sita mfululizo. Simba hii mbovu. Simba hii ambayo imeshindwa kumfunga Roma ndio ni makundi.
Unajua katika kauli ya Ahmed Ally leo wakati anafanya mahojiano alisema ya kwamba ana imani mwaka huu msimu huu atakufunga wewe mtani wake baada ya kumfunga mara 6 mfululizo. Na
Kwanza miongoni mwa wasemaji ambao hawana bahati ni yeye. Hawana bahati ni yeye. Na nimwambie tu msemaji Ahmed Ally, mpaka anakuja kuondoka kwenye timu ile, hatokuja kunyanyua kikombe cha aina yoyote. Hatokuja kuifunga Yanga, hata kutoa sare hatokuja kutoa. Kitu ambacho ukijui, baada ya mchezo wa kumalizika wa tarehe 16, siku mbili baadaye ya mapumziko, vikao vya kumfunga Simba mwezi wa 12 vilifanyika kwa ajili ya kumfunga. Wewe angalia mipango hii. Sisi tunaishi kama Ulaya. Ulaya mtu anaandaa mpango wa kwenda kuufanya mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili na watatu. Unaandaliwa leo. Kwa mara baada ya mechi kumalizika tukaandaa mipango ya kumfunga. Kwa hiyo mipango ya kumfunga mara 7 mfululizo iko pale pale. Haijawahi kuna nini?
10 mfululizo alisema msemaji.
Mara 7. Mimi nasema mara 7 kwa sababu nishapiga mara 6. 6 mfululizo naenda ya 7.
Mimi wanasema Ally Kamwe alikuwa na matarajio ya kumfunga mara 10 mfululizo mtani wake.
Yuko vizuri, matarajio ya hali yako sahihi kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo. Umeelewa? Tangu umeanza kuzifahamu Simba na Yanga, lini uliona Simba akafungwa na Yanga kama hivi tena kwa kudhalilishwa? Hakuna goli ambalo linauma sana kama goli moja. Linauma vibaya mno.
Ile ilikuwa offside.
Imagine unamuona Clatous Chota Chama anapiga faulo. Ile faulo inaelekea nje. Alafu Pin-Pin Camara anaiona kabisa hii inakwenda nje. Anavurugwa akili, anaamua kuirudisha ndani. Max anaisukumia kwa Kijili, Kijili anaweka. Hebu angalia hapa. Yaani Pin-Pin Camara anaona mpira unatoka nje, anavurugwa akili, anarudisha ndani. Kapombe pamoja na Kijili wanavurugwa akili, wanaweka ndani. Yaani kwa namna yoyote tunakufunga.
Kapombe huyu ambaye ndo amechaguliwa na CAF kuwania tuzo za mchezaji bora ambaye na yeye yumo namba 10 ambaye anayewakilisha Tanzania.
Sasa kuchaguliwa ndo kuchukua?
Lakini si anatuwakilisha Tanzania vilabu vyetu.
Anamwakilisha nani bwana? Mimi sisi tunawakilishwa na Mayele ndugu yangu. Mayele ndo anayetuwakilisha. Fiston Kalala Mayele, na tuzo ni ya kwake. Mimi usiniambie watu hao.
Kapombe hawezi kuchukua.
Hawezi kuchukua. Anachukua tuzo anapeleka wapi? Yaani yule pale unampa tuzo mtu ambaye alikuwa anageuzwa geuzwa kama kala viazi kwenye karai na Dar es Salaam Young Africans, winga kule Pacome. Ndugu yangu, umecheza na wakina nani? Yaani umekwenda kwenye, nisikilize, umekwenda kwenye michuano ya shirikisho ukiwa umefeli kwenye ligi yako, umetoka mshindi wa nafasi ya 3, afu uende ukachukue tuzo ya mchezaji.
Kina Berkane
Sasa watakuwa wametukosea heshima. Yaani wakimpa tuzo Shomari Kapombe, ina maana wamemkosea heshima rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi. Yaani unakuwa umemkosea heshima. Hata wale wanaokaa vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti wao ni Engineer Hersi. Wakiona umempa tuzo Shomari Kapombe, wataona umemvunjia heshima rais, watatakiwa muombe radhi. Wewe Kapombe achukue tuzo kwa sababu gani?
na pia wamechaguliwa katika klabu bora kugombania Afrika, klabu ya wanaume. Simba ipo.
Hata kama ipo sasa wote si wamefeli wale. Hivi watu ambao wamefeli, yani zile tuzo za watu wa shirikisho ni za watu ambao wamefeli feli wote watupu. Kwa hiyo sisi tunaenda, unamchukua mtu kwenye timu akaigombanie tuzo ambaye ametoka huko akiwa amefeli, ina maana ni wazi kabisa taifa limeingia aibu. Wewe ni shahidi, Simba anakwenda michuano ya shirikisho akiwa nafasi ya ngapi kwenye ligi? Unakumbuka? Alikuwa nafasi ya 3 kwenye ligi. RS Berkane anaingia.
Ila ni nafasi ya 5 kwenye rank.
Nachozungumzia ni uwakilishi wako wewe. Ukiwa nafasi ya 3, umetoka nafasi ya 3, alafu wale watu gani wanaitwa Berkane Berkane anaingia kwenye michuano ya shirikisho akiwa nafasi ya ngapi? Na yeye ya tatu, si ndio? Wale wa South Africa wanaingia kwenye michuano ya shirikisho wakiwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo ukiwaangalia wale wote, timu zote nne zilizoingia nusu fainali mpaka fainali, zote ni timu ambazo zimefeli kwenye ligi yao. Sasa sisi tunatoa failures kwenye ligi yetu, alafu akatuletea tuzo. Si msiba huo? Yaani sisi tuletewe tuzo na Shomari Kapombe ambaye amefeli kwenye ligi, tuletewe tuzo na timu ambayo imefeli nafasi ya tatu. Ni kumkosea heshima Engineer Hersi. Haki ya Mungu wallahi nakwambia. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana. Naam. Mimi Kisugu bwana yule mwendawazimu.
Ni kweli umefukuzwa?
Mimi sijafukuzwa. Nimefukuzwa kwa sababu gani? Miongoni ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimshukuru kwanza Kisugu kwa sababu ni mtu ambaye anathamini na anajali maendeleo ya Dar es Salaam Young Africans. Ni sehemu ya kupush. Kisugu alisema kwamba miongoni mwa watu ambao wameondolewa influencer kwa sababu ya kutokulipa ada ni pamoja na kapteni wa mashabiki Kizinga, huku akimwambia Salome anipigie simu, mpigie Kizinga kafukuzwa influencer kwa sababu hajalipia ada. Baraka hajalipia ada, Tina hajalipia ada, Mzee wa Maokoto hajalipia ada. Ile ni sehemu ya kutukumbusha, ni ukumbusho, sio kwamba ni kwa sijalipia. Ilikuwa tayari nimekwisha lipia. Sio, umenielewa? Na moja kati ya vitu ambavyo niwaambie wazi, nimpongeze sana mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ni miongoni mwa watu ambao engineer akapata watu sahihi sana kwenye idara ya wanachama na mashabiki. Anasimamia vyema. Kizinga, wewe huwezi kuwa unasema na wanayanga wote duniani, unawaambia lipieni ada ya wanachama ikiwa wewe hujalipia ada. Inakuwa sio kweli. Kwa lazima uwe mstari wa mbele. Nikiri kwamba nilipitisha takriban wiki mbili ada yangu ikiwa imemalizika. Sio, umeelewa? Baada ya kuwa nimepitisha wiki mbili sijalipa, basi nikaambiwa wewe unatakiwa ukae hapa mpaka ulipe wiki hizi. Hapo ndo niliposema kweli Ibrahim Samuel mkurugenzi wa wanachama huyu anaupiga mwingi, akishirikiana na vijana wake. Kuna mtu mmoja pale Godi Yanga, moja kati ya viongozi wazuri, Baba Yanga, moja kati ya viongozi wazuri, Mwalimu Yanga, wote hawa ndio viongozi wa influencer. Nao wakaungana naye, anatakiwa alipe huyu na huyu alipe. Sikuwa peke yangu, tulinyonyolewa karibia watano sita hivi. Umeona bwana? Takriban wiki mbili tumezidisha. Na hapa ndo unapoona kiongozi anatakiwa kuwa hivi. Anza kwanza kutengeneza nidhamu ya ndani, kisha utoke nje. Kwa hiyo Kisugu huyu bwana, naye bwana, wale wanawaita nini wale? Wanakuambia ukiwa kwenye timu yako kuna mtu anapenyeza taarifa anapeleka, wanawahitaji wale. Sijui chawa wake na yeye anasema naye atakuwa alikuwa na machawa wake kule, wakampenyezea taarifa. Ni kweli tuliwekwa kando kidogo kwa sababu tulikuwa hatujalipa ada ndani ya wiki mbili zilipita, lakini tumekwisha lipa, tuko salama, na tunawaambia wanayanga wengine wote lipieni ada zenu kwa maslahi ya timu yetu. Basi natosha. Asante sana. Kumbe ni kwa kweli. Nikwambia nani?